Hello, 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 hello. Huh? Kwani what's the problem here? Unajua kuna cases zingine.
Hakuna ya surua.
Leo nimesema hii mambo ya okay. Sasa hapa leo nimeona channel ya jana, kijana mwingine hapa anajitokezea. Tuseme anajitokezea. Anafanya kazi nzuri sana. But what they are lacking, they lack understanding and how to take care of themselves. Wanasaidia sana. Unajua hii kazi hawa watu wanafanya, serikali ndiye anafaa fanye kazi kama haya. Mtu asiniambie so endo msaidie, endo msaidie. Things need process and things need here in Kenya, in Kenya we follow law. We follow rules of law. We follow rules of law. So, this guy called Ibra. Nimeona kanya kijana anajiita Ibra Show. Wamefanya kazi nzuri zaidi. Lakini mahali amekosea Ibra. Kuna kijana mwingine hapo cameraman yako anafanya kazi safi kabisa. Lakini ukiona naona huyu jamaa ameua mtu mwingine hapo. Mahali there's a video there nimeona mumesave wasichana wawili wakubwa na watoto watatu hivi. Yapo umefanya kazi safi na Mungu akubariki kwa hayo. Lakini mlikuwa na panga nyinyi nyote. Hapo mmesave hao wasichana wawili, hapo nimeshukuru, na hao vijana watoto watatu. Nimepongeza nyinyi. Keep on doing good job. But what I want to tell you, adui huwezi jua amebeba nini. So the moment wewe uko na panga, yule jamaa pia ako na panga. Wewe unarusa panga yako unaweka chini, hata unataka kupigana na mkono kwa mkono. That's lack of understanding and lack of kujua kazi ambayo unafanya. Umekuja kuokoa watu na hao watu wako wengi na wamekuja once na wewe uko mtu mmoja. Sasa huyo rafiki yako huyo mjamaa mwingine mnaotembea naye anaiti juu anajiita Beka, don't know. Ungekuwa peke yake unajua wao wazee wangekuua. Sometimes don't thump your chest ati unasema uko na nguvu, unataka kupigana mkono kwa mkono. Kazi haifanyi hivyo. Kazi inataka tactics, kazi inataka akili. Hiyo kazi mnafanya mnadili na wajambazi. Huwezi jua amebeba nini, huwezi jua kuna nini, ako na plan gani na nini, na ujue wako wangapi. So hii kazi lazima ufanye kwa taratibu. Mnanielewa? Fanya kazi kwa taratibu. Ukuwe na hekima ya kujua kufanya kazi ambayo unataka kufanya. There's no need wewe unarusa panga huku unasema kuja mkono kwa mkono. That's lack of understanding. That's bullshit. Hiyo kitu kama hiyo nimekemea na nimekemea nimekemea. Fanya kazi kama unaona wewe umetosha, but huwezi fikia Riaga. Sasa hii Riaga is leading. Riaga is leading. Riaga is leading in this job. Kwa hii mambo ya loyalty test, Riaga is leading. Yes, followed by Senior Dave. By the way, kuna video nimeona hapo hadi Anita alianza kusanitize watu Mombasa. Lakini hii mambo ya kuharibu nyumba za watu ukishaingia kwa roho yako, yaani bila kufanya unaona tu kama bila kuharibu unaona kama you are not comfortable. Yaani ukishazoea kufanya kitu na ukose kufanya, unaona tu kama umefungwa mahali, yaani umekidnapiwa huko mahali. Ndio kitu inaendelea hii dunia. Sasa hadi Anita alianza kusanitize watu Mombasa. Nimeona hiyo video yako. Sijaiwatch lakini nimeona kitu kama hiyo. Hiyo tabia lazima tuache. Alafu kitu ambayo mimi nilikuwa nasema pia, nyinyi wanafanya loyalty test, yule nyinyi watu wa journalists. Mimi nimependa nyinyi sana. Juu mnatoa zile siri media, zile siri ambayo nini haizi, what is this? Zile zitu zimefichwa ambayo radio kama Citizen TV, KTN, K24, NTV hawezi tuonyesha.
Nyinyi mnatuonyesha zote. Nimependa kazi ambayo mnafanya. Mungu azidi kuwa na nyinyi, Mungu azidi kubariki na continue doing good job. Na what I want to tell you, kwa wale wanafanya hii kazi na mnapatana na majangili, mnawaua, try to have something called gloves. Manake one time one day kesi itafuatilia hiyo kesi, my friend. Kesi kuua mtu sio rahisi. So try to have gloves kama mnafanya hii kazi yenu. Mimi siwezi, I can't go against you. Mnafanya kazi safi kabisa na Mungu azidi kukubariki. Otherwise, mimi kitu nakuombea nyinyi tu, mkuwe protected by the blood of Jesus. Mungu akupee hekima ya kufanya hizi makazi zenu. Na bila nyinyi watu wengi wangesha lose maisha yao kabisa. Otherwise, subscribe my YouTube channel if you're not yet subscribed, like and share. Otherwise, let's meet to the next episode with more analysis. Yes. Bye bye. This is Mr. Simeon 254 TV.